Habari za mchana na karibuni sana. Leo mkutano kuelekea mchezo namba 126 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam na wageni wao Biashara United kutoka kule mkoani Mara. Mbele yenu ni kocha Vivier Bahati akiwa ameongozana na Captain Abdulmajid Mangalo ambao tunakwenda kuwapa muda wa kuzungumza na mashabiki wa Ligi Kuu ya NBC, mashabiki wa mpira wa miguu na mashabiki wa Biashara United juu ya maandalizi yao kabla ya kuivaa Simba hapo kesho kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu Vivier Bahati, zungumza na wanahabari.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuwepo hapa na nishukuru, naona leo wanahabari ni wengi. Kwa kweli ni kitu kinatupa motisha sisi wote. Kikubwa tu ni kwamba tuseme mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri. Tukitazama maandalizi yetu ni mazuri, tuna imani kwamba tutapata matokeo mazuri. Kwa kweli niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa hali hiyo. Timu tunayo mpaka sasa, hatuna majeruhi hata mtu mmoja, hakuna mwenye anaweza kuwa amefungiwa ajili ya kadi. Wachezaji wote wenye wako kwenye timu wako vizuri, isipokuwa tu tumesafiri na wachezaji 24 na wenye wamebaki au 24 wote wako vizuri. Na imani kwamba kesho tunaomba Mungu awe vizuri ili twende uwanjani tuko vizuri. Ubora wa Simba, kitu cha kwanza kizuri, tunajua ubora wa Simba. Level ya Simba tunaiheshimu, ni juu, iko ni kubwa. Tunajua kwenye wanatoka kimataifa, walifanya mechi mbili zilikuwa nzuri, japokuwa matokeo hayakuwa rafiki kwao. Kwa sisi mpira una njia mbili. Njia ya kwanza, kama una mpira ni lazima tujilinde, ni lazima. Ila tukiupata mpira tutacheza. Maana kama malengo tunayo ni kutafuta alama tatu. Tukishindwa tutafute moja, tukishindwa sawa, ila na imani kwamba mechi ya kesho itakuwa nzuri, tutapata matokeo mazuri. Kweli ni washukuru wachezaji. Kitazama tangu nimefika, ninachokihitaji kinakuja taratibu, japokuwa sijafikia kwenye nahitaji, ila kikubwa tu kwamba kuna pasenti nyingi nzuri zenye wananionyesha kama kinahitaji kinakuja. Ukitazama hata mechi iliyopita tulikuwa tuko vizuri, mechi za nyuma, hata mechi ya Yanga hata kama tumekupoteza kipindi cha pili tulikuwa tuko vizuri sana. Naona kama tunakuja, na imani kwamba mbele kidogo patakuwa pazuri sana. Swali la siku 11 nafikiri sio la kweli. Tukitazama mechi ya Azam sio mbali sana, sio siku nyingi, sio siku nyingi, na tunakwenda leo. Na imani kwamba tumefanya mazoezi, tumepata muda wa kupumzika, tumepata muda wa safari. Yote inakuwa ni kitu kizuri. Sasa ukitazama kwa tunatoka nyumbani mpaka Dar es Salaam ni safari ndefu, tumepata muda wa kupumzika. Kweli hatukupata muda wa kucheza mechi kati, ila sio kitu kikubwa. Tulikuwa kwenye ligi hapo kwa muda mrefu wa kupumzika. Na maana kwamba muda tulikuwa nao unatutosha sisi kuwa vizuri, na Simba kwenye wale walikuwa ni mashindano mawili tofauti, kimataifa na nyumbani ni tofauti. Malengo walikuwa nayo kule na malengo wanakuja nayo mechi ya kesho, na tuna imani kwamba ni tofauti. Sasa ni mechi moja tutacheza, na imani atakuwa vizuri, atakuwa vizuri tu uwanjani. Sasa tunazungumza mashabiki bila mpira, bila mashabiki hakuna mpira. Ukitazama kipindi cha corona palikuwa hawaruhusiwi kuja uwanjani, ilikuwa kama hakuna kazi hata moja. Sasa kwa leo mashabiki ndo wanapeleka mpira, na sisi kama biashara wenyewe timu yao wanaipenda, wanaisapoti. Tuna imani kwamba wapo, ila tunaomba tu kama mechi ya kesho ni muhimu kwetu na kwao wenyewe. Sasa support yao tunahitaji, na imani kama support yao ikiwa nzuri tutaitendea haki.
Cha kwanza naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa wachezaji wako salama na wako vizuri. Kwa niaba ya wachezaji sisi kiujumla tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu kwa sababu tunatambua huu mchezo kwetu ni muhimu sana na vile vile tunajua mchezo utakuwa ni mgumu. Lakini sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi kiujumla tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaweza kupambana na kuweza kupata matokeo. Kikubwa kwa sasa hivi nadhani kila mchezaji kwanza anatambua umuhimu wa huu mchezo na hii michezo iliyobaki. Vile vile inategemea na maelekezo ya mwalimu ambaye ametupatia kuelekea kwenye mchezo huu. Jumla ni kama biashara, huwa kila mchezo sisi kwetu ni muhimu, ila isipokuwa mechi za nyuma matokeo yalikuwa yanakataa, lakini kuelekea michezo hii ya sasa hivi mimi ninachoamini tumejipanga vizuri na kila mchezo tunaweza kufanya vizuri. Inawezekana kwa upande mwingine, japo sisi kwetu halikuwa geni sana kwa sababu kila mchezo matumaini yetu ilikuwa ni kupata ushindi. Kwa hiyo kupata matokeo yale ni moja ya chachu kuelekea mchezo huu na kuweza kufanya vizuri.